Nilikuwa na machache au nilikuwa nahitaji kupata ufafanuzi, kwa sababu kuna baadhi ya maswali tunaulizwa kama sisi viongozi wa hapa. Tunasema tujiandikishe katika daftari la kudumu la wapiga kura. Vile vile kabla ya hapa kuna watu tuliambia wajitokeze kujiandikisha katika ubadilishaji wa kadi katika mfumo wa electronics ili mradi waweze kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi huu. So kwa hiyo wanatuuliza maswali. Kule tumejiandikisha na kadi tumepata na ngine tumepata namba, na huku tunaambiwa tujiandikishe kwa ajili ya uchaguzi huu mdogo wa serikali za mitaa. Kipi hapa tukifuate? Kadi au tujiandikishe afu tutapiga kura bila ya kadi ya chama? Kwanza nilikuwa nataka ufafanuzi huo.
Kadi ya chama na kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, hivi ni vitu viwili tofauti. Kama umejiandikisha kupata kadi ya chama ya elektroniki, ile kadi haihusiki kupiga kura. Ile ni kadi ya chama chako na ile na utaratibu wake ndani ya chama. Lakini huu ni uchaguzi wa serikali. Kwa hiyo kama una kadi ya chama hawezi kuitumia tarehe 27 mwezi wa 11 kwenda kupiga kura. Kadi ya chama ile inakusaidia mambo yako mengi mazuri, lakini uandikishaji wa sasa ni kwa ajili ya uchaguzi wa tarehe 27 mwezi wa 11, uchaguzi wa serikali ambao uko chini ya serikali za mitaa TAMISEMI. Kwa hiyo unaenda tu pale na sio dakika mbili, yaani hata dakika 3 hazifiki. Unafika unaitwa nani? Mimi naitwa Nyanyama Magafu Malima. Umri wako miaka mingapi? Miaka 20. Yule anaandika, unaweka sahihi, unaondoka. Hata dakika 2 haziishi. Kwa hiyo ukiwahi mapema ni nzuri. Kwa hiyo wale wenye kadi za elektroniki za chama hizo zitunzeni. Viongozi wa chama wa vitongoji, wa matawi na mashina watawapa utaratibu wake. Lakini kwa sasa hivi hata kama una kadi ya chama nenda ujiandikishe, ni muhimu sana sana sana, ili tarehe 27 mapema unaenda kumchagua mwenyekiti wako wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji. Sawa ndugu zangu, umenielewa? Mchagueni kiongozi ambaye mnaona anafaa kuwaongoza, kusimamia miradi, si ndio ndugu zangu? Mheshimiwa Rais Samia analeta pesa nyingi sana kwenye kata, kwenye vijiji, kwenye vitongoji. Msichague viongozi wapiga madili, si ndio jamani? Na mimi leo nimepita hapa kuwasalimia, lakini kuangalia nani amejiandikisha, nani hajajiandikisha. Lakini la tatu nilitaka kuona, je, daftari limeletwa hapa? Ili wakati unauza mahindi yako unajiandikisha hapo hapo, si ndio? Wakati unauza ndizi unajiandikisha hapo hapo. Tumpongeze sana Madamu Zubeda hapa.